Na sasa ni katika sehemu ya 25 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, ni nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness 0713098636. Basi moja kwa moja twende katika sehemu ya 25 ya Love and Secret.
İlaç mı lazım abi? Eczane için mi geldik? Biz alırdık.
Ekrem alimwambia pilot kama unataka dawa basi naweza kwenda kuchukulia.
Ben kendim
Aliambia hapana, hizi dawa nitazifuata mimi mwenyewe. Nyie mnaweza mkasogea pembeni kidogo. Basi libidi Suleiman au pilot aweze kuingia, akajiweka sawa mwanaume. Muda huo Diogo alikuwa anapanga panga vitu vizuri, lakini alikuwa na sheki sheki hivi, anadondoka. Akadaa kwa mtoto mzuri mikononi mwa pilot.
İndir beni.
Nishushe chini. Basi alimshusha taratibu, sije ukavunjika. Ah, hujadondoka.
diye şey yap.
İyi, tamam, anladım.
Sawa, naelewa, nashukuru, asante. Duygu akupenda kudakwa na mtu ambaye.
Siz niye gelmiştiniz?
Umekuja kufanya nini?
Yine mahalleye basmaya mı geldiniz?
Umekuja kuvamia tena eneo letu? Hapana, siku ile haukuelewa tu.
Anlaşılma oldu.
Sio mimi niliyevamia, ni rafiki yangu ndiye ambaye alikuwa amevamia hapa, lakini sio rafiki yangu kivile, sio rafiki yangu wa karibu sana, rafiki tuna umbali kidogo.
Böyle baskın. Arkadaşım arkadaş dedik yakın uzaktan bir arkadaş.
Ah, basi sawa, okay, unataka nini niambie?
Tamam, neyse.
Ah,
Ben ilaç alacaktım da.
nikuja kununua dawa. Dawa kwa ajili ya nini?
Kalp.
Kwa ajili ya moyo.
Kalp mi?
Moyo?
Yok.
Ah, hapana, sio moyo. Kichwa kinaniuma.
Başım ağrı.
Kwa hiyo nataka nipime pressure.
Tansiyonumu ölçtürecektim ben.
Moyo. Kichwa kinakuuma.
Tansiyonunuz...
Unataka kupima pressure.
Dalga mı geçiyorsunuz siz?
Unanitania mimi eh?
Hayır.
Hapana, sikutanii kweli.
Falan.
Kwani haiwezekani?
Mümkün.
Nakwambia kaka jambazi kawa mpole kweli kweli. Mambo yanaga formula bwana. Mara muda Ali alikuwa anakuja eneo ile ambalo pilot yupo. Ekrem alivyoangalia vizuri aliweza kumuona Ali yuko. Akamshtua Vedat.
Abi, hoca.
Kaka mwalimu yule kale. Basi Vedat ilibidi amfuate kwa akiwa anatoa bastola. Basi nakwambia kaka jambazi yuko anapimwa pressure. Ye macho yako kwa Duygu. Mashallah, mtoto jicho jicho. Macho kama ya paka vile. Kaka jambazi kazidiwa, ndo hivyo mambo yanaga formula. Basi baada hapo aweza kumfungua. Akarudisha vifaa. Akamwambia pressure yako iko juu sana.
Tansiyonunuz biraz...
Güzeldi.
Anambia kweli. Ila itashuka.
Diye gelince
Unajua imepanda kwa sababu kuna nilipofika eneo hili kuna jambo ambalo nimefanya. Mara muda huo Ali aliweza kuingia kwenye pharmacy hiyo. Anakutana na pilot kwa mara nyingine tena.
Duygu Hanım,
Miss Duygu,
seninle biraz konuşalım mı?
na mazungumzo nawe nje kidogo.
olur.
Sawa.
Ben de zaten sen
Kwa sababu hata mimi nilikuwa nakutafuta pia.
konuşalım.
Tena tukazungumze. Mtu na kaka yake lakini hawajuani. Wanatoka kwenda kuzungumza masuala mengine tu bila kujua kwamba wanatafutana, bila kujua kwamba ni huyu ni Ali na huyu ni Suleiman. Ni muda mrefu sana mpotezana tangu wakiwa wadogo. Kwa hiyo inakuwa ngumu kukumbukana. Basi walitoka pembeni kidogo na ilibidi mazungumzo yaanze. Huko vijana wa mtaani wakiwa wanashuhudia hilo. Wanamuonyesha kama utaleta fujo yoyote basi kuna vifaa viko hapa, tutakutekenya.
Ne işin var?
Kwani umekuja hapa?
Seninle olan hesabımı kapatmaya geldim.
Nimekuja kukulipa.
Ama madem mahallede bu kadar seviliyorsun,
Kwa sababu unalipenda sana ile eneo na umekuwa mtu wa kulilinda.
şeklini bozmayacağım.
Sitakubali tena mambo yangu yaweze kuharibika.
Bir daha benim olan...
Sitaki uingilie mambo yangu. Ambia kelele.
Bu mahallede kim?
Sitamruhusu yeyote afungue biashara katika eneo hili, hususan biashara zenu za madawa ya kulevya.
Şimdi adamlarını da al.
Chukua watu wako na uondoke sasa hivi.
Bak Hoca, abartıyorsun.
Sikiliza mwalimu. Naona unavuka mipaka yako.
Sonra ödeyemezsin, haberin olsun.
Mimi siwezi kukulipa kama utakapo iko hivyo. Nimesema sihitaji.
Ama şunu bil.
Sina chochote kutoka kwako.
Seni veya bir adamını görürsem
Mara nyingine hata nikikuona hapa sitakuwa na mazungumzo na wewe.
harcamam. Ezerim.
Nitakuangamiza. Elewa hilo. Basi Duygu alivyoona hivyo ilibidi aende akaingilie kati.
Alo hocam.
Mwalimu Ali,
Siz neye gelmiştiniz hocam?
kwa nini umekuja Mwalimu Ali?
Mesele vardı da.
Kuna topic hapa tulikuwa tunabadilishana, lakini tushaeka sawa kila kitu.
Size iyi günler.
Kwa ruhusa yako naomba niondoke. Basi ilibidi pilot aondoke, hakutaka mambo ya makubwa zaidi. Hakutaka kuharibu kwa sababu hapa anampenda sana Duygu. Kwa hiyo hapendi Duygu amuone kwamba yeye ni mtu jambazi au yuko tofauti.
Tansiyonuna bak.
Ambaye mtu huyo alikuja kupima pressure.
Bak bu adam tekin biri değil.
Huyu mtu si mtu mzuri. Kuwa makini.
Tamam.
Sawa.
Sen nasıl istersen.
Kama unavyotaka mwalimu.
İyi günler.
Basi uwe na siku njema. Kisha Ali aliweza kuondoka.
Hocam.
Mwalimu, mwalimu.
Sevda ablanın babasıyla tanıştım.
Nimekutana babake Sevda.
Nerede?
Wapi?
Geldi.
Alikuja eneo hili.
Bağırdı çağırdı.
Alikuwa anamfokea sana dada Sevda.
Dedi. Bir daha dedi.
Alikuwa hataki aonane na wewe.
Neden dedi?
Na amemwambia asije tena katika eneo hili. Mimi sijamuelewa kwa nini yupo hivyo.
Sonra yığıldı.
Lakini baadaye alidondoka, nilimchukua na kumpeleka pharmacy.
Orada.
Sawa Yuda Vale. Tutaongea baadaye. Tunakuja saluni ambako yuko Sevda.
İsmail Hoca ile. Anlattım ya işte.
Niambie kitu kingine kutoka kwa mwalimu wale. Sasa nishakwambia kila kitu.
Senin gibi olsa.
Ukiwa naye ndo utajua zaidi.
Daha tanıyorsun ki böyle şeyler sor.
Hivi ukoje? Ni siku ngapi umekaa naye mpaka umemjua kiasi hicho?
Ki bu.
Sio siku nyingi, lakini najiona kama ni miaka mingi nishajuana naye.
Yıllardır sanki uzun zamandır hayatımdaymış da görmemişim gibi. Bazen bir şeyi yıllarca
Unajua muda mwingine unaweza kuwa unamtafuta mtu kwa miaka mingi sana bila kujua ni nani unayemtafuta au ni kwa sababu gani unamtafuta.
aramazsın. Ancak karşına çıkınca anlarsın ne
Lakini unaelewa pindi mtu anapotokea mbele yako.
Bu da öyle bir şey galiba.
Kuna kitu ambacho unakiona mbele yake.
Biraz karışık.
Inachanganya kidogo. Mwenzake anamchimba si lolote lile.
Of Tuğçe.
Lakini kwa nini unauliza na maswali mengi kuhusu Mwalimu Ali?
İlgili. Babam da sürekli soruyor zaten.
Hata baba naye ana pesa kuuliza maswali kuhusu Mwalimu Ali.
Kim ya?
Huyu anauliza lengo lake apate pesa kwa sababu ameambiwa atakapopeleka correct information basi atajazwa mapesa, mahela. Huku nakwambia ndugu yetu Koksal anavurugwa, hapakaliki, hapaongeleki.
Niye? Aşkına. Kızın peşinde kadar gitti. Ne oluyor sana Köksal, ne olur?
Koksal, lakini kwa nini utulie? Bwana, ngoja niende nje nikapate hewa safi. Anahema kweli kweli. Ilibidi atoke nje. Ni pressure mara inapanda mara inashuka, akimfikiria Ali tu. Anajua mtu huyu anataka aangamize familia yake. Basi ilibidi atoke nje apate hewa safi na anakatakata miti. Lakini muda huo Ali pia alikuwa anakuja. Alikuwa anamfuata mzee hapa. Alipomwona anaelekea kule, akasema huko huko ndo kuzuri. Basi mzee wakati anasonga mbele zaidi, akiwa pressure yake ndio hivyo inamsumbua sumbua. Dawa ya pressure nayo ilikuwa inakuja hiyo. Kuangalia lo, hapa sisubiri. Mzee anachanja mbuga. Na mzee anakimbia. Amesema hapana, huyu mtu asinikamate wala. Alikimbia jikuta ameingia sehemu fulani hivi. Na Ali anazidi kumfuata. Watu wanashangaa huyu mzee vipi anamkimbia Ali ama? Aliingia kwenye duka fulani na ibidi ajifiche humo. Ali naye akaingia moja kwa moja. Anaangalia, alimuona lakini akaamua kuzuka vya hajamuona. Mwambie mzee anazidi kujificha zaidi. Sijui ameingia wapi humo. Ni supermarket hii. Yes, ni supermarket. Basi alivyohakikisha kwamba ameondoka, akasema nashukuru Mungu mtu ameondoka. Sasa na mimi hapa nitoke. Lakini leo nageuka, huyo hapa.
Neden kaçıyorsun?
Unamkimbia nani?
Mimi? Hamna.
Şöyle biraz
Njoo tuzungumze huko. Bwana niache bwana. Nakwambia.
Seninle açık konuş.
Nimeingia tu kwa bahati mbaya. Nataka nizungumze na wewe. Nakwambia ukiniua yani Sevda hawezi kukusamehe kabisa.
Sana ölümden bahseden Sadece bana cevap ver.
Nani amesema nakuua kwani? Nijibu.
Sevda
Umwambia Sevda chochote kuhusiana na mimi? Hapana, sijamwambia chochote.
Onlardan
Umwambia chochote kitu ambacho kilitokea siku ile? Sasa jamaa ndo nakumbuka ilikuwaje. Sasa hapo tunapea story ilikuwaje?
Harfiyen yerine getirdim.
Mimi nilifanya kila kitu kama ulivyoniagiza Niko. Niliweka bomu kwenye gari, lakini aliingia mtoto baada ya hali. Mimi kosa langu lipi hapa?
Burada ne işin?
Sasa hapo umefuata nini? Umefuata nini mpuzi wewe? Niambie. Nilikuwa naogopa.
Korktun.
Naogopa eh? Mtoto wale amekufa. Kwa hiyo naogopa sana.
Ben ne yapacağım şimdi?
Utafanya nini mimi? Utafanya nini eh? Ngoja nikuonyeshe nini cha kufanya. Kwa hiyo Niko alipanga kumuua Koksal. Tafadhali usiniue na kuomba. Lakini kabla hajamuua, kuna milio ya risasi ianza kusikika nje inapiga. Nani tena wewe? Kwa hiyo hii ndio ilikuwa pona pona ya Koksal. La sivyo angekuwa ni marehemu. Ali aliweza kuingia muda huo, ashateketeza jeshi zima la nje na sasa alikuwa anamalizia ndani. Mwambia kila anayetokea nayo. Kila anayetokea imo. Hapa anapiga sehemu zile zile mbaya kwamba ukipigwa wewe ni marehemu. Basi leo natoka nje unakuta maiti tu zimezagaa, lakini muuaji haonekani. Muda huo Koksal pia alikuwa anashuhudia mauaji yanavyoendelea. Aliona hii ni nafasi pekee ya kukimbia. Basi alichalazwa risasi na Erniko alipigwa risasi ya mkono, lengo kuzuia ile bastola ambayo alikuwa ameishika. Koksal alikimbia kwenye store moja hivi, ibidi aje kujificha huko. Muda huo huo Erniko pia alikuwa anaelekea huko na Ali alikuwa anamfuata huko akiendelea kuangamiza kila anayetokea mbele yake. Pigwa chuma pembeni hivyo, mzee alisimama. Ni hajampiga, akapiga chini yani. Mzee akajua hapa habari yangu kwishne. Sina habari tena. Mambo huyo hapa ameingia. Simba anaunguruma ndani ya jumba la Erniko. Ilibidi amsogelee pale alipokuwa. Huku akikumbuka tukio ambalo limetokea kwa mtoto wake. Kwanza alimzimua kwanza hivyo, kumshikisha adabu. Tukio linavyoendelea, Koksal alikuwa anashuhudia kila kitu. Kwa hiyo aliona mauaji ya mzee Erniko kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Anasema up to Z. Sema hapana, mimi sijamwambia kitu. Kweli eh?
Değil mi?
Sijasema chochote. Sijasema.
Hiç kimse bir şey
Sijasema chochote mimi. Ambia vizuri.
Peki Erniko ve
Okay, sasa tuende kwenye Unajua kwa nini niliwaua leo watu wote? Hapana, sijui.
oğlumu öldürdü.
Walimuua mwanangu. Na ndio maana niliwaua wote. Kundi zima niliangamiza. Na hata kama hiyo ingetokea leo, ningefanya hivyo hivyo. Yaani sio kwa sababu ni zamani, hata saizi kama ingetokea ningefanya hivyo.
Orada olanlar
Kumbuka nilichokwambia. Nilichokwambia endelea kukitekeleza, usimwambie mtu, usisahau. Sawa, sitasahau mheshimiwa.
Şimdi gelelim asıl.
Okay, sasa tuende katika topic.
Sen Sevda'ya benim mahalleme
Mwambie nini Sevda? Umemzuia asije katika eneo langu, si ndio?
Yok yani.
Ah, sio hivyo. Sio hivyo bwana.
Tam olarak öyle değil ama.
Sikiliza nikwambie. Najua kama ni baba una haki ya kumchunga binti yako ni nani ambaye anakutana naye.
Ama şunu bil.
Lakini mimi siwezi kumzuru Sevda.
Sevda. Sen
Elewa hilo. Ila mlinde Sevda kutoka kwa mwanaharamu Uygar ambaye wewe unataka amuoe.
Uygar pislik.
Alright.
Na hapo tunakamilisha sehemu ya 25 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa The Supernatural Voice, sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Unaweza kunitafuta kwa nambari ya simu 0713098636. Lakini pia kama basi umeipenda hii movie, wewe nitumie tu message niambie wewe Mapie, hii movie ni konki bwana, hii movie ni fire, hii movie ni hatari. Basi ukifanya hivyo kwangu inakuwa ni burudani pia. Twende katika sehemu ya 26 ya Love and Secret.